Naam, watazamaji wa Zuma David, asubuhi ya leo ningependa tuongelee kitu kimoja, na hiki wazungu wanaita generic inheritance. Naweza sema urithi wa kibiolojia. Namaanisha nini? Kwa mfano, wazee wenu walikuwa wana maybe ugonjwa wa kifua kikuu. Wanasayansi wanasema unaweza rithi ugonjwa huo kutoka kwa watu waliokutangulia. Yaani unaweza rithi kasoro ambayo huenda kwa familia yenu kulikuwa na watu ambao maybe sikio ama kuna nywele za huu masikioni mna nywele fulani, na wewe unaweza rithi ile hali, lakini hiyo si shida. Niongelee kuhusu magonjwa. Eti mtu anaweza rithi ugonjwa kutoka kwa wazazi, kutoka kwa babu. Mtu akiulizwa ama ukienda hospitali upatikane uko na kifua kikuu, wanakuuliza na kwenu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na hali kama hii. So they believe that you can inherit it from your parents or rather your grandparents. So they are calling it a generic inheritance. But nataka nisiulize kitu kimoja. Je, kwa mtu ambaye anamjua Mungu vizuri, pia anaweza rithi vitu hizi za ajabu ajabu? Yaani badala mtu arithi majumba, mali, magari na vitu vizuri, eti unarithi magonjwa, ulemavu, maybe mtu ambaye hajakamilika vizuri unarithi. Yaani wenzako akirithi pesa, mali na majumba, wewe unarithi vitu ambazo hata hazieleweki. Yeah, it's true, scientifically it's possible. But for you who know God, who knows God, unaweza jitoa kwenye hiyo rank ya urithi wa vitu vya ajabu ajabu. Mtu anayejijua ni mtu ambaye anajua Mungu wake, anajua ya kwamba yuko hapa duniani kwa sababu ya Mungu, anajua ya kwamba anaishi kwa sababu Mungu anaishi, anajua ya kwamba haishi kwa sababu yake tu, lakini anaishi kwa kusudi la Mungu. Huyu ndiye mtu ambaye anajijua. Sasa mtu ambaye anajijua kwa namna hii ya kwamba yuko duniani kwa sababu Mungu mwenyewe yuko, anaishi kwa kusudi la Mungu, mtu huyu nina uhakika kabisa akienda mbele za Mungu vizuri, atajikatanisha na hii chain ambayo ilifungwa na mababu na mababu huko nyuma. Haistahili kwa mtu ambaye anamjua Mungu kurithi vitu za ajabu. Unaweza rithi sura, ukarithi rangi ya ngozi, ukarithi nywele, ukarithi hata vidole, mbona hizi vidole zinafanana za sijui nani. It's good, but you cannot inherit diseases. Wanasayansi wanasema hivyo, lakini kwako wewe unayemjua Mungu, do you also believe such a thing? Haya mambo ya kurithi vitu hizi za ajabu ajabu ziko ndio, lakini hazifai kwako wewe unayejijua na kujielewa. Nimesema mtu anayejijua ni mtu ambaye anajua anaishi kwa kusudi la Mungu, anaishi kwa sababu Mungu, kwa sababu imempendeza Mungu yeye kuishi. Anaishi kwa sababu anajua kama si Mungu haingekuwa hivyo ilivyo. Ni mtu ambaye anaishi kwa neema ya Mungu, anajua uhai huu ni kwa neema tu.
Basi kama unajua hivyo, uko na uhakika wa kuishi maisha mazuri. Anasema anakuwazia mema siku zako zote za maisha, anakuwazia kuendelea na kupanuka. Hakuwazii magonjwa, hakuwazii vitu vibaya, lakini haya mengine ni shetani tu anasababisha. Na halafu mtu anajenga hiyo imani moyoni mwake ya kwamba it's just normal. Anasema hii ni kawaida. My parents suffered from this thing. My grandparents also did, they suffered this disease. So when you also pass through that certain thing, you also, yani na wewe pia unajipa tu moyo kwamba it's a normal thing. For a person ambaye anajijua, lazima asijipe moyo kwa vitu ambazo ni za ajabu. Wacha basi wazazi wako wakurithishe mali. Kwa Mungu tunarithi vitu vizuri. Si kusudi la Mungu wewe kupatwa na ugonjwa fulani, halafu ugonjwa huo unaambatanishwa na familia ama ukoo. Unaweza kujitoa kwenye hizo vifungo za ukoo kama tu utajijua. Unaweza kujitoa kwenye hayo ambayo yamefunga watu wa ukoo wenu kama tu utajijua. Yaani mtu anasema, nachukulia sasa mimi hata nikasoma nikafika wapi, babu yangu hakununua gari, babu yangu hakujenga nyumba nzuri, sijui hakuna yeyote ambaye amefanikiwa kwetu, mimi ni nani? Wewe ni nani? Sasa mbona ujifananishe na hao waliofail? Eti kwetu hakuna hata kanyumba kazuri. Na wewe nawe unafanya, lakini imani yako unasema kabisa hakuna ama hauwezekani kujenga nyumba nzuri, haiwezekani ukanunua gari, haiwezekani ukafanya kitu kizuri, kwa sababu eti kwenu hakujawahi tokea kitu kama hiyo. That's not possible. Mtu anayejijua ana make change kwenye maisha, anafanya mabadiliko, anasema mwisho wa mambo haya kwa familia yetu ni wewe. Lakini ili mambo hayo magumu magumu ambayo yanakumba familia yenu yabadilike, inategemeana na wewe ambaye unajijua, wewe unayeishi leo, wewe kijana ambaye uko leo. Ukijijua utajitoa kwenye hizo vifungo vya ukoo, kwenye hayo maneno yaliyokwamisha watu wa kwenu utajitoa kama tu utajijua. Wengine wanakwamishwa na ugonjwa, ndiyo mtu ana bidii lakini amepatwa na ugonjwa, alafu anaambiwa ugonjwa huu ni kawaida kwetu sisi tunapitia hali hii, na wewe nawe unajipa moyo. It's not a normal thing. Mungu anatamani uwe sawa ili utoke ukajitafutie, uendelee, ubadilishe familia. Hebu angalia kule Moabu, watu wa Moabu, neno la Mungu linasema kule watu wa Moabu walikuwa ni watu waliolaaniwa, lakini kulitakana mtu ambaye atasimama atoe ukoo wa Wamoabi kutoka hiyo laana, na tukapata Ruth ambaye alikuwa kwa hiyo kizazi cha kulaaniwa, akaja huku Yerusalemu, Bethlehemu, na tunajua Noa na ni nini kilifanyika baadaye. Kutoka kwa Ruth huyu ambaye alikuwa ni mtu wa kulaaniwa, uzao wako wao ulikuwa ni wa kulaaniwa, lakini alipojigundua na kujitambua, alichukua hatua na akaenda mbele. Hakuchukua ile ya kwamba mimi sasa ni watu ambao hatuchangamani na wale. Kutoka kwa Ruth tulimpata Daudi. Daudi alizaliwa kutokana na uzao wa mtu huko ambaye alikuwa amelaniwa. Lakini sio namaanisha nini? Wewe utakapojijua na kuchukua hatua, hata kama kwenye familia yenu kuna ugonjwa fulani ambao lazima as a family member you have to pass through that certain disease, wewe unapojijua utajitoa kwenye hiyo rank, utajitoa kwenye huo mkumbo, na ubadiliko unaweza kuanzia kwako. Watu wanaweza anza kutoka wewe kuendelea mbele, wakawa wanaishi maisha mazuri, wakawa hawapitii hali ambazo wengine waliwahi pitia. Kupitia wewe watu wa kwenu wakafunguliwa, kupitia wewe magonjwa yakatoka kwenu, kupitia wewe hali duni ikatoka kwenu. Ni ombi langu mimi binafsi ya kwamba niwe mwanga kwenye ukoo wetu, Niwe mwanga kwenye familia yetu, nisiwe giza. Pale mahali ambapo kuna giza nikawe mwanga, pale mahali ambapo kuna giza nikawe mwanga. Kwenye ukoo wetu kupatikane mwanga kupitia mimi. Sasa kama mimi natamani hivyo na wewe ukitamani hivyo, ina maana tutajituma sote, tutajigundua na kujituma, na familia zetu zitakombolewa. Lakini ni mpaka kupatikane mtu ambaye atajijua. Huyo mtu akijijua na kujitambua, katikati ya ukoo wetu, mimi niko na ninamjua Mungu, mimi niko na nimeokoka, mimi niko nafaa kubadilika, sifai kuishi hivi, sifai kuandamana na haya ambayo yanaendelea leo, sifai kufuatana na hiki ambacho kinaendelea. Ukiwa na hiyo mentality, ukoo wenu utabadilika, familia yenu itabadilika, mtatoka mahali fulani na kwenda mahali pengine. Ni mpango wa Mungu wa kwamba wewe ubadilike, ni mpango wa Mungu wa kwamba uishi maisha mazuri, ni mpango wa Mungu wa kwamba uendelee, ya kwamba usikwame, ya kwamba upate mema maishani, ya kwamba ukabadilike, na si kubadilika kwa negative, but ubadilike positively. Ni mpango wa Mungu ya kwamba usibaki mahali pale ulipo, usonge mbele, lakini ni mpaka utakapojijua na kujikatanisha na hizo vifungo ambazo zinafunga ukoo wenu. Zuma David, nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share, and God will bless you so much, so much abundantly.